Mwingine, hakuna mwingine. Ukiniona hapa unaona sura ya Matiang'i. Ukisikia vibaya potea, sababu hiyo ndio sura tunataka kuleta Kenya, sura ambayo iko serious inafanya kazi. Wacha niende kwa mada ya Matiang'i. Mimi nataka niongee na Wakenya leo. Mumeona Kiambu, Wakikuyu wameconfirm kuwa the next president wa Kenya ni Dr. Matiang'i, na wamemwambia Bwana Matiang'i, ile kura yako kidogo uko nayo, sisi tunakuja kuijaza. Sasa hao wanabweka bweka eti muko na kura ngapi? Tutawaona. Tunawaonea 18 bwana.
Miguna amekataa.
Saa hii tumepewa confidence, sasa tunaongea kama wanaume. Mnatisha tisha hata sisi hapa tuko na kura mbili mbili. Sisi saa hii tumeambiwa tunapewa 8 million. Tunaongeza ile yetu 200,000 mnasema. Hiyo ni kura ngapi? Nyinyi tutaona kura yenu itaenda wapi leo sasa.
Tumereject miwa. Sasa hatukuli miwa.
Bwana, mimi nataka niwaambie Kenya hii mwanaume ni Matiang'i. Kama uko na wako mleta tumuone saa hii.
Miguna Miguna amekataa.
Saa hii Miguna ni nani? Akuje Kenya aongee kama yeye ni mwanaume.
Si ako Kenya.
Na mimi nataka niambie, hata umenikumbusha mambo ya Miguna Miguna. Miguna Miguna, Matiang'i akikuwa president bado unakaa exile. Ukae ukuje Kenya. Wewe unakuja kuapisha mtu aje kama president. Bwana Miguna Miguna. Unakuja kuapisha mtu hapa Kenya kama nani? Mimi nataka nikwambie Miguna Miguna, usijaribu kugusa jina ya Matiang'i. Kaa mbali nayo kama matako yako. Wewe stupid. Unakuja kulecture Matiang'i kwa TV kama nani? Pumbavu wewe.
Ni muuaji.
Kaa pale mahali huko huko Canada. Hatukutaki Kenya.
Ni muuaji.
Tunataka Kenya watu ambao wako na amani. Si watu kama Miguna Miguna. Umesoma lakini huna akili. Mimi nataka niambie wa Kenya na msikie kutoka hapa Jacaranda. President ni mmoja, ni mmoja tu. Hakuna mwingine, ni Dr.
Songa na huyu.
Matiang'i. Kama ukisikia mwingine hapa, mwambie apotelee mbali.
Songa na huyu.
Saa hii mmeona Kiambu wameconfirm kuwa wako nyuma ya Dr. Matiang'i. Na mimi nataka niambie Bwana Matiang'i, usiache huyu kijana anaitwa Natembeya. Natembeya usijaribu kuacha yeye, afadhali uache Kalonzo lakini usiache Natembeya. Natembeya huyo ndio mtu amekubaliwa Western. Na Western tunaenda kupata 3 quarters. Hii ya quarter inaenda kwa Ruto. Unajua watu wa Nairobi tu ndio wanaongea ongea hapa kwa sababu hawaendangi nyumbani. Kama unataka kujua ground, enda nyumbani. Usiongee hapa Jacaranda tu, enda nyumbani. Shida yao waende nyumbani hao watu. Mkiwana hapa hawaendi nyumbani. Au sio ni fair hawana. Mimi nataka niongee na Dr. Matiang'i. Mimi nitakuletea vijana hapa. Vijana wameruzi hope. Mpaka wengine wanakaa kama wanataka kujinyonga. Lakini waambie msijinyonge. President anakuja ambaye ni Dr. Matiang'i. Huyo tu ndiye atawaokoa hapa. Hizo nyingine ni hot air, upepo tu. Nataka nimwambie Bwana Richard Onyonka, senator wa Kisii, wewe shikilia Matiang'i.
Matiang'i hatuwezi retire.
Hakuna mwingine. Hata saa hii Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza mpaka wa Wajaluo. Waongee tusikie.
Kuna
Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza asaoli mpaka Wajaluo. Saa hii ongea hapa tusikie sasa. Ongea hapa tusikie. Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza.
Ongea enda nyumbani.
Amereplace Raila Amolo Odinga. Raila ameenda Uasin Gishu kwa Ruto. Sasa hatuna mtu Nyanza. Tuko na kingpin ambaye anaitwa Matiang'i. Matiang'i, tafadhali ndugu yetu, usituangushe. Nimeona juzi wanasema eti wanakuita State House. Usijaribu kwenda State House, Matiang'i. Ukienda State House mimi nakutoka na Wakenya wengine. Enda mpaka kwa debe kama mwanaume.
Ataongea nini ajui Kiswahili?
Ukianguka tujue umeanguka kwa debe. Mambo ya kuitwa kwa mlango ya nyuma kama Raila hatutaki. Enda kivyako kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, ulitahiriwa siku moja, utakufa siku moja. Usikuwe mambo ya mlango ya nyuma kama wengine. Wewe ni mwanaume, mta mpaka kwa debe. So mimi naambia watu wanaambia sisi tuko na kura 200. Pole sana. Tumejazwa na kura za Wakikuyu. Waluhya wanatujazia. Mkiona vibaya kaa na hizo zenu. Thank you very much.
Nyinyi ndio mnatujazia hiyo yenyu kidogo.